Watoto kazi yao ni kusoma. Kwa hakikisheni kwamba wenye viti wa vijiji, afisa mtendaji kata, nikuelekeze, andika barua na maelekezo mahususi kwamba uandikishaji wa awali na darasa la kwanza umefanya nini? Umeanza. Kwa hiyo kwenye vijiji vyote, wenye viti wa vijiji na mwenyekiti wa BMK upo hapa, wekeni mkakati kwenye BMK yenu kwamba kwenye kila kijiji mwenyekiti wa kijiji ahakikishe mtoto yoyote aliyofikia umri wa kwenda kujiunga na darasa la awali anaandikishwa, aliyefikia umri wa kwenda kujiunga na darasa la kwanza anaandikishwa. Matokeo ya darasa la saba yakishatoka, wote waliofaulu tuhakikishe kwamba wanakwenda shule na tuwalinde watoto wetu. Sitaki kusikia kwamba inafika mwezi wa kwamba mwanafunzi amefaulu, mnasema mwanafunzi ana ujauzito. Tutakukamata mzazi. Tumeelewana eh? Lazima muwalee watoto wenu vizuri. Wengine mnahamasisha, mnachukua mahali kwa vijana ili mtoto wako mfanye nini? Umuozeshe na asiende wapi? Shule. Ni marufuku, nawaambieni. Tumejipanga wazazi wote tutakaobainika kwamba watoto wao wanashindwa kwenda shule eti kwa sababu wamepewa ujauzito, ni wewe mwenyewe na mzazi utahusika. Vinginevyo tukamatie aliyosababisha huyo na mtoto wako tuletee wewe mwenyewe kwa mkono wako. Seme kwamba huyu bwana mimi nilikuwa namsimamia mtoto wangu, lakini huyu bwana alibomoa zizi, ameingia ndani ya zizi yangu, amekula ng'ombe wangu, lakini nimefanikiwa kumkamata huyu hapa. Tumeelewana sijui? Usipotuletea manake ni wewe mwenyewe ndio umeshiriki kwenye hilo jambo la kuhakikisha kwamba mtoto wako anakuwa mtovu wa nidhamu mpaka amefikia kwenye hiyo hatua. Tumeelewana sijui?